Yaliyopita kwenye Kinga.
Na kitu na kimoja kutoka kwako. Wamezali kama watoto 20 tu.
Ulipokuja kunikopa uliniambia ile nakaa siku mbili tatu. Muda gani umepita sasa hivi?
Shida sio kumwendo mume. Kumwendo mume ninajua na nimefunzwa. Ila dada nikupe taarifa. Na kufahamu A to Z.
Wewe. Nilikupa hela yangu afu yeye hajanipa. Kwa hiyo tumemalizana kwenye deni lako.
Sasa sikia. Huyo mwanaume wako sijui nani nani wako, mwambie kazi mchongo uko fresh. Ila anatakiwa mwanaume.
Mika. Oa Mika. Oa. Ah, Shem. Mambo.
Poa. Na kwako?
Ah, safi. Mika ametoka?
Katoka.
Anachelewaga kurudi yule.
Aya, karibu. Shem, mbona usiku?
Ah, nyie ni kama ndugu kwangu. Muda wote lazima nije kuwajulia hali.
Kwani hajakwambia ametoka?
Sijaongea naye kwenye simu. Hivi nilikuwa nataka nimpigie. Shem, unajua wewe ni mrembo sana. Nachanganikiwa. Nachanganikiwa ninapokutazama. Nimevutiwa na wewe sana. Nakuomba basi nisikilize. Ulivyo kama waridi ndilo linaloanza kabisa kuchanua. Na nikikutazama chuchu zako ni kama embe dodo zilizoiva. Nakuomba please. Sikia, nitakutoa basi hata dina kesho. Nataka nikupeleke sehemu nzuri. Naomba basi tuongee.
Bena, toka.
Macho yako yananichanganya sana. Una macho, una kifua kizuri.
Toka. Toka. Toka Bena. Au nikuitie mwizi?
Okay, utamsalimia basi Mika.
Eti dina.
Ka ukidate bila kinga po tutakuchukulia ka umeshindwa kujilinda, ila ukilindwa na ala hilo ni bonge la kinga, hamna mnyama yoyote mkali wa kukuwinda. Na kinga ya mwili ni kula.
Vipi? Kuona vipi mitaani kwa watu?
Oya, ongea.
Mwanangu sio unanikumbuka nakuja pale nikata mke wangu.
Kumbe ndio wewe? Ulitoka pale. Ah, mngeniambia sasa mnakuja kuja tu, karibuni mkae kwanza. Ah. Enye majamaa bana, mimi kaza kusema nini tena hii? Sasa sikia mwanangu. Mimi mkakoni alikuja akanifuata. Akanipangilia, akaniambia unajua kuendesha gari, si ndio? Aha. Leseni yako siko fresh. Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 20.
20 leo?
Leo tarehe 14.
Uko vizuri wewe unasema. Leo tarehe 14. Sasa tarehe 18 kuna mzigo unafika sokoni. Sawa. Inabidi tuonane. Kuna namba nitakupatia. Tutakuwa tunafanya naye mawasiliano pale. Ukifika pale sokoni kuna mtu tuongea naye. Mzigo wenyewe unakupelekwa nje ya nchi.
Sawa.
Utauvukisha tu fresh. Ukishafika kule vile pia kuna mtu yuko kule ataupokea kila kitu, mambo shwari. Sawa. So, mzigo gani? Maelekezo utapewa huko huko, hata ina shida. Kwa ukishavukisha kule vile kuna namba pia utapewa, ukifika kule utalipwa chako. Sawa.
Poa, na mimi ndafanya nini?
Basi dereva. Wewe unajua cha kufanya. Hapo tutakuwa tumemaliza.
Poa.
Haina noma.
Kinga, nahitaji kinga, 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 nahitaji kinga.
Mbona nifuatilia, unataka nini?
Nilikuwa na kutest kamanda.
Utakuja umiange.
Sikia sasa. Kuna shida na bastola.
Tena nikakwambia mimi na bastola.
Kuna usijambazi.
Alafu sikia, nishakwambiaga usije ukaniambiaga mambo yako katika mitaa ya watu kama hiyo, sikia. Tutakuja tuharibiane issue.
Unanipa au?
Tembea nitakucheki.
Unajua nyumbani kwangu.
Nilikuja kukusalimia.
Uwe kama nani?
Yaani umenisahau kabisa mzee.
Mimi ni nani wako mwana? Cisco, mimi na wewe tushaachana. Fuata maisha yako. Kila mtu afuata maisha yake. Wewe una maisha yako na mimi sina maisha yangu sasa hivi.
Ubaya bwana.
Ubaya kuja nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Sitaji kukuona kwenye macho yangu. Nimewambia uondoke nyumbani kwangu. Wewe unielewi? Ondoka nyumbani kwangu bana. I said nimwambia ondoka nyumbani kwangu.
Hebu subiri kwanza. Zena huyu nani? Bro, wewe nani?
Oya, si unaulizwa?
Sikiliza, sikiliza.
Kwa kaa chini. Kaa chini kwanza.
Zena ushaanza kuniletea wanaume nyumbani kwangu?
Sikiliza mume wangu. Huyu kijana mwenzangu tunafanya naye kazi. Na siku nilinyeshewa na mvua akanipa shati nikavaa.
Shati?
Ndio.
Wewe, sepa. Sepa.
Hujasikia? Hebu sepa. Sepa.
Shati langu vipi?
Shati? Kwa unataka shati?
Shati tu, shati.
Ngoja nikuletee.
Tulia.
Hatuwezi, umesikia?
Tulia. Nena tulia.
Wewe tutamwachaje kiboya kiboya, ataondokaje kiboya boya hivi?
Tulia Zena. Nena tulia. Tulia ndugu yangu.
Eh?
Shem, tulia basi.
Chukua nyundo, chukua nyundo.
Ataondokaje kiboya boya hivi? Afu dharau hizo, dharau, dharau.
Chukua nyundo. Tulia Zena. Tulia, tulia.
Kwa ni dharau hizo.
Tulia, tutajenga.
Afu mnajua ni dharau hizo.
Tutajenga. Tutajenga ndugu. Tulia, tulia. Tulia ndugu yangu. Tulia.
Shem, tulia basi.
Tulia basi kwanza. Tulia. Sawa.
Ana dharau na utamwachaje aondoke vipi? Utamwachaje aondoke vipi yule bila hata kumuonja hata mbili?
Hamna ndugu yangu, tutajenga.
Hmm?
Tutajenga Vena.
Ni hatari ka ukidate bila kinga po tutakuchukulia ka umeshindwa kujilinda, ila ukilindwa na ala hilo ni bonge la kinga, hamna mnyama yoyote mkali wa kukuwinda. Na kinga ya mwili ni kula vema, kuna washikaji usipojikwepa nao ni ukilema. Ukiwa Malindi bora ukazikwepa mama, maana huwezi zuia bastola na kinga ya nyama. Yamekuwa yale hayawi, Mungu Baba ndiyo kinga yangu zidi ya uchawi. Niko timamu na sipagawi, we uko Burundi unatumiaje sasa kinga za Malawi?
Yeah. Twazunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, twatafuta maisha muhimu zaidi, ila tujikinge ikibidi. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Kinga, nahitaji kinga, kinga.